Akasema swala ya Mtume ile, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, qalat hilati adrikni ya Rasulullah, fikra zangu qalat hilati, hila yangu zimekuwa ni chache, adrikni, Mtume wa Mwenyezi Mungu, nikuti nidiriki kumstiri babangu hali yake hili alivyo. Mara usingizi ukamchukua, akamwona mtu mzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia babako yuko wapi? Akamwambia huyu ya Rasul, huyu hamjui yule ni Rasulullah. Akenda akampapasa kichwa uso, maiti akapiga mng'aro, akawang'ara. Mtoto akamshika mkono, wewe nani? Akamwambia mimi ndiye Muhammad Rasulullah. Salla ala habibi salawatullah wasalamu alayhi. Huyu babako alikuwa ni mukasir, alikuwa na mambo ambayo hayapendezi ya kumuua, ya kuasi, lakini alikuwa haniati kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hawati kunisalia. Sasa mimi nimekuja kumdiriki. Kwa hivyo tuishikeni sala ya Mtume, ni nguzo yetu sana, na majlisi kama haya waliotuwekea watu wema. Abi Saleh, Mwenyezi Mungu amrahamu, yeye ndio alifanya kazi sana. Kina Habib Said al-Bir walikuwa watu walikuwa hawamjui, lakini yeye ndio alimtangaza akajulikana Habib Said al-Bir, akajulikana Habib Ahmad Mashhur bin Taha Haddad. Habib Ahmad Mashhur bin Taha Haddad akishukia kwa Abi Saleh, Habib Umar bin Sumait akishukia kwa Abi Saleh. Sisi ni watoto wakati ule tukienda tukiwaona mabwana hawa wako nyumbani kwa Habib Saleh na kina Sheikh Said na kina Sheikh Umar na Sheikh Ahmad, hawa wafanyayo wamekulia nayo, si mapia kwao, ni mambo wamekulia nayo, wameyaona, wamemuona baba yao alipokwenda mbio kuwatumikia mabwana. Alhamdulillah, na sisi na leo Mwenyezi Mungu awajaze kheri na wao wajiendeleza jambo kama hili. Kama hivi sasa burda hili, kila mmoja amepata message kutokana na Sheikh Said kutujulisha kwa burda kesho, leo haiko hapo. Hiyo ni juhudi kubwa zake yeye. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Mwenye burda ametuambia bushra lana ma'ashara alislam, sisi Waislamu hatupa bishara, tuna furaha, tuwe na furaha. Kwa nini tuwe na furaha? Mwenye burda anatuambia inna lana min alinaya, sisi tuna nguzo, na nguzo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akatuambia waman ya'mal su'a au yadhlimu nafsahu thumma yastaghfirullah yajidullaha ghafuran rahim. Ukiwa wewe utafanya maovu kisha ukae mwenyewe ujiuombe maghfira, enda ukaghufuriwa, enda usighufuriwe, enda ukaghufuriwa, enda usighufuriwe, mwenyewe mataka yako, mwenyewe mataka yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna aya nyingine Mtume Mwenyezi Mungu atuambia wala annahum, sisi ummati Muhammad, wala annahum idhalamu anfusahum, tunapokosa sisi tumekosa, jauka, tulimjia, tulikujia wewe Mtume, wastaghfara lahum wastaghfara Allahu lahum wastaghfara lahum rasul la wajadu Allah tawwab. Hapa wanazuoni ametuambia la wajadu Allah, Mungu harudi tena. Maadamu umemtia Mtume mikate pale pale utakufuliwa. Sasa vipi sisi tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawa ni wandazimu wanatutia matukivu ya kumtokea Mtume. Tusimsalie Mtume, tumsalie nani? Hakuna nguzo zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwenye Buddha akatuambia inna lana min al-inayati, tuna nguzo. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, alipolita daa Allahu li ta'atihi akrami rusul, kwa ajili ya utukufu wa Mtume. Kuna akrama al-umam, na sisi tumekuwa bora, tumekuwa umati bora kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala habibikum. Hakuna kitu rasilimali kama mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahaba ya Mtume ndio rasilimali yetu sisi ambayo itatunufaisha inshallah hapa na duniani na akhera. Na alhamdulillah umetuona vile tunavyoishi mabsuti kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata nyinyi watoto wetu, wajukuu zetu, Mwenyezi Mungu amewastiri. Alhamdulillah, riziki yenu umeipata bila taabu kwa ajili mmeshikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimuata Mtume ndio utawaona dhiki zimeingia na kila shida zimeingia. Kwa hivyo tujitahidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutosha. Wewe watoto wa mabwana Karimu waseme lao kwamba swala yake moja tu ya Mtume ikakubalika, akaijua imekubalika, basi furaha yake ingewalisha watu wa Tarimu wote chakula, kwa sababu ukimswalia mara moja mwenyewe subhanahu wa ta'ala hukuswalia mara 10. Swala ya Mtume ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, uzito wake twaijua sisi, hatuijui. Ni maghfira kutukufulia, na sisi sote ni mukasirin, hakuna aliye safi duniani, lakini kwa mahaba ya kumpenda Mtume na jalsa kama hizi ambazo zimejumuika kwa ajili ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasha tupite patupu, hasha hatupite patupu, hata kama mahaba si ya dhati, lakini maadamu umejitia wampenda, basi na yeye hakuwake. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie katika haya mambo ya kheri kama haya, na ndugu zetu kina Aliana, Mwenyezi Mungu awatie hima na uwezo katika mambo kama haya. Na juzi walikuwa na harusi kuoza wajukuu zao, na tuliwahi kuhudhuria na wenzetu wengine hakuwahi kuhudhuria. Hatuwezi kuwalaumu kwa sababu pengine hawakupata habari, lakini ningependa Sheikh Muhammad Shakur amefungua mtandao wa Burda. Memba wa Burda bora wajitie katika mtandao wa Burda. Kama mfano Sheikh Umar Aliani alitangaza katika mtandao wa Burda kualika harusi. Ile harusi ilipoalikwa katika mtandao wa Burda, lao kwamba uko kwenye Burda ungeiona. Alhamdulillah, walioweza kuhudhuria walihudhuria, na alhamdulillah hatukusema haikuhudhuriwa, msikiti ulijaa mpaka juu. Lakini tungependa na wenzetu au watu wetu wa Burda wahudhurie na wapate kujua kama jambo kama hili, na mkitaka kwa Sheikh Muhammad Shakur mtaweza kuwekwa katika mtandao ile, kukitokea jambo la Burda muweze kulifahamu. Na inshallah kama tulivyosema, leo ndio mwanzo wa kufungua, tumefungua Burda nyumba ya Ami Saleh, na tumesikia na fahati zile miriafi yake yeye alioelezwa utukufu wake, na inshallah Alhamisi ijayo tutaisoma nyumbani kwetu Safaya pale, tutaendelea na kulingana kwa hakika. Sheikh Said anikumbusha listi inasema Burda ya kwanza ni Ami Saleh, ya pili ya marhum Habib Abdul Qadir bin Hassan bin Ismail. Yeye alikuwa ni kiongozi wa Burda na ndio aliondoleza Burda kubwa baada ya kufa Habib Ahmad. Lakini malasafu shadid, watoto wamekata kabisa. Sheikh Said amewalika wengi katika hafla kama hii, na asafu hakuna hata mmoja aliohudhuria. Kwa ajili hiyo, inshallah nimemwambia Sheikh Said haisimami Burda maadamu wao hawakuja, mimi nitaendeleza Alhamisi ijayo, tutasoma nyumbani Safaya, na alafu tutaendelea na wengi waitaka Burda katika majumbani mwao au misikiti au nini, na kila atakayo amuone Sheikh Said. Inshallah, ikiwa listi iko nafasi atawekwa, iko nafasi asema watawekwa waendeleze mpango kama huu. Jambo zuri kama hili, wewe ukiwa utatumia pesa zako kidogo kwa ajili ya Mtume ni fakhari yako, maana yake hazipotei pesa zile, ni neema kubwa sana. Wewe utaingia kwenye fungu la kumpenda Mtume kwa ajili ya zile pesa chache uliotumia.
Kwa ajili ya kwenda mbio jambo kama hili. Kama hivi mimi leo nimekuja hapa kwa Sheikh Said aniona kama saa 7 au 8, kumwambia Sheikh Said kuonyeshe ndoni nyumbani tusome. Akanambia tutaangalia ikiwa kutanyesha tutakwenda nyumbani. Alhamdulillah, wenyewe wamesoma madua zao na kianga kimetokea, tumekaa alhamdulillah. Salawatullah. Jambo la Mtume haliharibiki, tumeswali, tumesoma na hakuna hata mawingu. Hiyo ni katika khairi na jambo la khairi, alhamdulillah. Na pia napenda kuwakumbusha kitu kimoja, msione haya mambo tunafanya ni hivi tu. Zile roho za wale watu waliokuweko tulikuwa nao dawari, wazunguka, wahudhuria na waona fadhila zetu na zile swala za Mtume zawafikia kwao. Mwenyezi Mungu atutendie taufiki na tushikamane na jambo kama hili, hususan watoto wetu na wajukuu zetu wakuze jambo kama hili, manake kama tunavyofahamu umri wetu si mdogo, ni mkubwa, tuko katika angel time, lakini inshallah nyinyi mlioko tataraji mutaendeleza mambo kama haya yaendelee. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum.
Ya Mujammil ya Jamilu.
يا مجمل يا جميل إن عاداتك الجمال، جمل الدنيا والأخرى خلها تعبر سهلا. قد دعاك العبد يا رب في عجل حقق سؤالا، قد دعاك العبد يا رب في عجل حقق سؤالا، لم يخب من أما بابا حسن ظني راس مالا. يا مجمل يا جميل إن عاداتك الجمال، يا مجمل يا جميل إن